Nami nawapenda vile dada yetu amesema mnanipenda, nami nawapenda. Ina maana kusudi la Yesu huku duniani ni sisi tupendane na tushikane mkono na tusaidiane mahali inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda sijakuwa pamoja nanyi, nimekuwa hapa na kule, niliweza kupata msiba, sijui kama niliweza kuambia. Dada yetu alituacha na tukamzika, na Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Yote yatendeka kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni hali ya namna gani, lakini yote yanatendeka kwa wema wa Mungu. Nataka tuombe, tuanze. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako na kwa upendo wako Bwana. Tunakushukuru kwa yote ambayo yamefanyika katika maisha yetu. Wengi walitamani kuona siku ya leo, lakini hawakuweza kuiona. Sisi tunakushukuru kwa maana umetupa neema ya kuhudhuria na kuona siku hii njema ya leo Bwana. Ninasema ni asante kwa neema zako. Ninasema ni asante kwa fadhili zako Bwana. Asante Bwana kwa kutulinda kwa muda ambao tutakuwa pamoja, na nimerudi mahali hapa nikawapata wako salama. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Ulisema yote tusitende bila kukuhusisha Bwana. Nimekuhusisha katika hii ibada, nimekuhusisha katika haya mahubiri Bwana, nisije nikahubiri neno la mdomo yangu Bwana. Tuma Roho Mtakatifu akuje, ndio hili awe pamoja nasi Bwana. Ninapodhihirisha neno lako kwa watu wako Bwana, naomba unitumie kama chombo nipitishe ujumbe. Andaa mioyo ya watu wako wanapoenda kusikia neno hili, ili iwe ya baraka katika maisha yao. Ninatangaza ya kwamba hii neno ninapoenda kuisoma mbele ya watu wako, wacha nikawafungue watu wako, wacha nikabomoe zile ngome ambazo hazifai kuwa katika maisha yao. Hii neno ikawatengenezee mazingira. Ninapoanza, anza na mimi Bwana, na nikimaliza Bwana, natamani nimalize na wewe. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako unakaa smart. You look smart. Bwana Yesu asifiwe. Leo katikati ya wiki niliweza kuuliza Mungu ni nini ambacho watu wako watasikia. Mara nyingi sisi wainjilisti na wachungaji huwa hatuongei maneno yetu, huwa tunaongea maneno ya mbingu. Na huwezi alikwa mahali na uende ukahubiri maneno yako. Mungu huwa anapeana neno la majira. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipo pewa ujumbe wa kwanza katikati ya wiki, nilipewa ujumbe na nikajua ya kwamba majira haya Mungu anataka asikie haya. Ujumbe wa kwanza nilipopewa wiki hii, nilipewa ujumbe ambao unasema tumeinuliwa juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wito wetu ni wa mataifa, tumeinuliwa juu ya mataifa. Jambo linalonifurahisha ya kwamba Paulo hata kama alikuwa mtu mbaya, mwanzoni maisha yake tunayoyatazama, alikuwa mtu ambaye hakuwa mzuri. Na siku moja alipokuwa anaenda mahali kuua watu, akapatana na Mungu na akambadilisha. Na alikuwa anaenda katika eneo vita, lakini alipatana na Mungu akambadilisha, akawa anapeleka huo habari, akawa sasa mahali alikuwa anaenda vita, anaenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo baadaye alijua ni kweli niliitwa na nikawekwa juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mengi Paulo ameongea, mazito yanatumika kwa mataifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Yeremia naye aliitwa na akafanywa nabii wa mataifa hata akiwa mchanga, hata akiwa hajatoka kwa tumboni. Kwa hivyo ujumbe kuwekwa juu ya mataifa nilipewa. Baadaye nikiendelea tu kutafakari ujumbe huu, ujumbe mwingine Mungu akanipa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini akanipa hizi jumbe zote mbili, lakini alinisisitiza sana na akanisukuma niweze kuongea juu ya jinsi ya kujinasua na laana ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kujinasua na laana ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, wakati mbingu lilitafuta mtu wa kumtuma duniani, Mungu alituma Kristo akiwa na sababu. Na jambo moja iliyofanya Kristo ateremke na akuje huku duniani ilikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilionekana, Mungu aliona dhambi akiwa mbinguni ya kwamba dhambi inaweza kukuchochea sana ukaenda mbali na Mungu. Dhambi inaweza kukufanya upate chukizo kutoka kwa Mungu, bali dhambi inaweza kufanya uharibu maisha yako yote Bwana, uharibu kabisa maisha yako, ya kwamba dhambi inaweza kufanya uharibu ushirika wako na Mungu. Na ndipo Yesu akaambiwa, teremka, saidia ulimwengu, enda ukomboe ulimwengu kutoka kwa dhambi. Na alipoteremka, mission ya kwanza yake ilikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mission ya pili na kitu ambacho kilifanya Yesu mpaka atiwe mafuta na Roho wa Mungu akuje juu yake, ya pili ilikuwa umaskini, poverty. Umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini unafanya maisha yetu yaungue, yakauke kabisa. Na hii hali ya umaskini ambayo ilikuwa duniani ikasukuma Mungu sana hamtume Yesu ulimwenguni huo, haende akomboe watu, haende asaidie watu wasiangamie na roho ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu, Biblia inasema na Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma niwahubirie maskini habari njema. Kwa hivyo kuna discussion ya umaskini ilionekana na Mungu akiwa mbinguni, ya kwamba umaskini unaweza ukatuumiza sana. Umaskini unaweza ukatufanya tuwe desperate. Umaskini unaweza ukatufanya tuungue na tuhangaike sana. Kwa hivyo Yesu akatuma, akaambiwa enda kabiliane na giant inaitwa poverty. Giant, Goliathi anaitwa poverty. Goliathi anaitwa umaskini. Goliathi anaitwa dhambi. Enda ukabiliane na yeye. Yesu akikuja kukomboa wewe kutoka umaskini na kutoka kwa dhambi, hakuji kukuua kwa sababu umefanya dhambi. Anakuja akabiliane na roho ambaye anakusukuma ufanye dhambi. Ndio anakuja akabiliane na wewe. Anakuja akabiliane na roho wa umaskini ambao umekuandama, ambao unakusukuma hata ufanye mambo yasiyofaa. Umaskini unaweza kukusukuma ukaabudu miungu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza dhambi itakusukuma. In fact, dhambi hata ni kuabudu miungu zingine, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu hakipendi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu na ambayo iliudhi mbingu sana, na ambayo shetani saizi ndio anaitumia kama fimbo kufinya kila kona ya maisha yetu, ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Laana, laana. Gusa mtu mwambie laana. Laana imeungusha maisha yetu.
Laana inatumaliza. Laana ni fimbo ya shetani. Umaskini, dhambi ni fimbo ya shetani. Umaskini ni fimbo ya shetani. Laana ni fimbo ya shetani. Na hizi fimbo tatu Yesu ndiye alitumwa kutoka mbinguni kukuja kumenyana nazo. Alijua mwanadamu hataweza kujing'oa kwa dhambi peke yake, hatawezana na hii roho ya dhambi. Kwa hivyo ilihitaji roho nyingine yenye nguvu zaidi, ambayo ni ya kung'oa roho wa dhambi ndani yetu na atuweke huru. Ndio maana Bwana akikuweka huru, unakuwa huru kwa kweli. Roho maskini ukiwa ndani yetu, unahitaji roho ambayo iko na nguvu zaidi kuliko hiyo roho ya umaskini ambayo iko ndani yako, ndio ikuje isukume hiyo roho itoke. Roho wa umaskini hauwezi tolewa na nguvu za kawaida na roho wa kawaida. Halihitaji mtu, halihitaji Mungu aling'oe ndani yako ndio huo huru. Ndio maana Bwana akikuweka huru unakuwa huru. Roho, mahali Roho wa Bwana yuko kuna uhuru. Roho wa maskini naye Yesu, roho wa laana naye Yesu ametuma, anaambiwa nenda wakomboe, wakomboe na laana. Ulimwengu huu umejaa laana, ulimwengu huu umejaa laana. Kila kona ya maisha yako kuna kitu inaitwa laana. Shetani aliingia katika anga zetu akabadilisha mbingu zetu na akaweka laana kila kona. Ina maana hata kuna kitu unaweza ukakifanya na kikageuza kikakuwa laana katika maisha yako. Kuna malaana ziko kila mahali. Shetani alikuja akaseti kila mahali. Alijua kupata direct hata kupata, but lazima akuwekee mitego. Na alichoona sasa hatatuweza nayo ni laana. Ndio maana baadhi ya wengine wetu tunakuliwa na laana, familia zinamezwa na laana, kazi zinamezwa na laana, huduma zinamezwa na laana. Unapata kwamba alikuwa mwimbaji, lakini baada akiwa katikati ya barabara huduma imeisha, mtu anahangaika sasa. Alikuwa na huduma nzuri, alikuwa na kazi nzuri, lakini baada ya miaka 2 ile kazi ikamezwa. Alisoma vizuri sana, akamaliza mpaka university na vile watu waling'ang'ana, lakini baadaye hakuna kitu cha maana amejisaidia nacho. Hayo masomo hayamsaidia hata kidogo, akabaki akihangaika. Mwingine alioa na ni mpango wa Mungu. Tunapooa tupata amani katika ndoa zetu, lakini tunapooa wengine tulipata mambo yameharibika, ikawa ni vita kila siku, laana ikachafua kila kona. Watoto umewazaa lakini hawakuheshimu. Ni furaha ya mzazi akizaa mtoto hamheshimu, lakini unasikiaje? Umezaa mtoto, umeng'ang'ana na yeye, umepambana na yeye, lakini hakuna furaha, hana heshima kwako. Lakini shetani ni mjanja, aliweka kando, akajua ya kwamba niko na fimbo inaitwa laana. Ndio naona mtoto amepata mtoto wa nuru amepata baba yake hako uchi, na mahali amfunike baba yake akaanza kumpiga picha na kaita wale wengine, anaanza kuonyesha katikati ya watoto ambao wamebarikiwa, kukatokea mtoto akaonyeshana uchi wa baba yake. Nuhu alipoamka akasema, na alaaniwe, na alaaniwe kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Kujinasua kwa laana ya ukoo. Jinsi ya kujinasua kwa laana ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, huwezi pambana na roho ya laana ukiwa hujui hiki ni nini, na ukiwa hujui laana ina kazi gani katika maisha yako. Ina maana wengine wetu tumeathirika, tumeharibiwa, tumebomolewa na laana, lakini hatukujua ya kwamba ni laana imetubeba. Majamii zingine ama maukoo zingine zina madhabahu ambayo yameinuliwa na laana fulani, yamejengwa na misingi ya kilaana. Bwana Yesu asifiwe. Na yanahitaji kubomolewa kwa Roho wa Mungu, si roho wa mwanadamu. Hata ukichinja mbuzi, hapana. Ukichinja mbuzi hata unaitia nguvu. Kwa hivyo tunahitaji Kristo yeye mwenyewe apambane na haya maroho. Maana ndio maana nilianza na kukuambia kwamba roho wa laana alihitaji roho ambaye ako na nguvu kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo alikuja atukomboe kwa hii laana. Alikuja atukomboe, atuweke huru, atusafishe ili maisha yetu yawe mazuri, ili tusikae maisha ya kupambana, ili tusikae maisha ya kung'ang'ana, ili tusikae maisha ya kusumbuka. Kuna mtu leo akiamka, sijui kama hujaenda ushago huko kwenu. Mama, when you are, ukiwa tu msichana mdogo, ukiwa hujaolewa, kuna watu huko ushago walikuwa, na ukiwa msichana mdogo na hujaolewa na ulikuwa unaenda pengine kazi Nairobi ama town ya kwenu, ukirudi ushago unapata ule mtu alikuwa anakuitisha shilingi 10 wakati huu, ukienda saizi bado yeye anakuitisha shilingi 10. Sijui kama mnanielewa. Ule msichana alikuwa anakuambia nibaie chai miaka hiyo mkiwa wadogo. Umekuja Nairobi mzee, umeenda nyumbani pasa na umerudi tena ukiwa kijana mdogo, alikuwa tu anakuomba tena, na ukirudi tena yeye tu ushakuwa mtu mkubwa, ukaoa, ukakuwa na watoto, bado anakuomba. What do you call that? The man amestagnant, amesimama kama ng'ombe ambaye amefunguliwa kagamuti, anazungukana tu mahali pamoja tu. Ina maana kuna kitu inamfunga kibiashara, kikazi, kimefunga maisha yake. Siwezi omba miaka zaidi ya 5. It means there is a problem in you. Kuna shida kuu ndani yako, na wengine wao walikataa Yesu, na ndio maana unaona wanachukua muda mrefu, na hata wengine hawatoki kwa hizo hali wanazopitia. Unapata kwamba mtu alimkataa Yesu, na kwa kawaida wa mwanadamu akafanya mambo kwa kawaida wake. Sisi tuna ukawaida. Nina uwezo wa kuoa kwa ukawaida, ninaweza nikaanzisha biashara kwa ukawaida, lakini ni kweli nimeanzisha hii biashara. Swali ya kujiuliza, hii biashara itaendelea? Ni kweli kila kitu tunatakiwa tukifanye lazima kianze na Kristo, na kama hakikuanza na Kristo kitaanguka tu. Kama ni biashara itaanguka tu. Kazi moja, kazi maalum ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Hata before niingie hapa, note hii, wewe ile mnaitaka note. Naitwa nini? Hiyo inaitwa nini kwa Kiswahili? NB. NB ni kwa Kiswahili inaitwa ni Kiswahili ama ni NB ni Kiswahili ama ni Kizungu?
Ni English na note. Na mahali tulikuwa tunasoma, mwalimu anakuambia note this, andika note. Alafu naweka hivi, alafu naandika. Ilikuwa inaitwa nini? Sasa mimi kwangu nasemanga hii ni alama ya ulazimisha, la lazima. Kwa hivyo note this anything. Lazima tushinde laana. Yesu hawezi akakuita akuja ashirikiane na laana kukumaliza. Huwezi pata wito umwabudu Yesu. Alikuita akakung'oa mahali amekung'oa, hakuja ashirikiane na maroho ya kuchafua mwili wako na maroho ya kuharibu maisha yako. Haiwezi mzee. Uliokoka ukae na amani, uliokoka upate uhuru wako. Kwa hivyo Yesu hawezi akashirikiana na roho ya dhambi na roho ya umaskini na roho ya laana, hakumalize. Alikuita. Mpango wa Mungu ni ukae na amani na uhuru, to be free, free, free. Si magonjwa. Yesu hawezi akakuita na akashirikiana na magonjwa. Hadi anashirikiana na magonjwa kwa adhibu. We are being called Son of God. What does it mean? Being son of God. Son of God. Kana kangai. Kwa Kikuyu wanasema mwana wa Ngai. Hivyo mwana wa Ngai. Kana kangai. Tuko na Mluya hapa. Mluya yuko? Mluya yuko? Hakuna Mluya. Yaani imagine unaitanishwa na Mungu na unabeba roho wa Mungu na wewe ni mrithi wa Mungu. Na ni kweli kabisa Mungu anaweza shirikiana na maovu ya kumaliza. Mungu hawezi akashirikiana na roho yoyote ili kukuanzisha kazi, ili kuharibu kazi yako. Hapana, hapana. Ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu. Tukae na amani, tukae na furaha, tuwe washindi saa zote. Na ni kweli Mungu anajua, anajua hao na maroho zao na vitu zao wanaweza wakapanda, lakini watakushinda. Anamwambia Yeremia, najua hao watakuwa nao, najua watakupiga, najua watapambana na wewe, lakini hawatakushinda. Na ni kweli Mungu atashirikiana na maroho mabaya atumalize. Ni kweli Mungu atatuita na kubali laana atumalize? Haiwezekani. Mungu hawezi kuita na ameshatuma mtu mwingine, ametuma Mungu, ametuma Yesu Kristo mwanawe atangulie, hakuja pambane na laana na maumaskini na dhambi na maroho ambayo yanaweza kukuangusha wewe. Ni kweli hawezi. Tuite furutu, tumeitwa, lakini anayetuita anasema we are chosen generation. Tumeteuliwa, kizazi teuliwa. Sisi tu kizazi tumeteuliwa, mbingu limeteu kizazi. Hivyo basi hii mbingu irudi tena ifuate hii kizazi ikinyime kazi, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Gusa mtu mwambie haiwezekani Mungu akawa kinyume na mimi na ameniita. Amekuita, atakuwa kinyume yake na wewe. Wengine wetu Yesu alitutangulia na akakuja akatengeneza anga na akatutengenezea mbingu na nchi ambaye ile huwa inaamua maamuzi ya maisha yako. Kuna mahali maamuzi Ya maisha yako inatoka. Decision of your life. Kuna mahali zinatoka. Na ni kweli hii mbingu ikaniumba na ikaniita mwinjilisti na ikanipa kazi ya kufanya, itakuwaje itakuja kuwa kinyume na mimi? Haiwezekani. Ngai ndetha e kinyume nako. Mungu hawezi kuwa kinyume na wewe. Akiwa ni yeye amekuita, hawezi. Shetani na kaujanja yake kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua fimbo inaitwa laana. Na ndio unaona familia mingi kuendelea si rahisi. Na usipojitenganisha na laana ya ukoo, maisha yako utabaki kuwa kanisani, kanisani na unaomba, but there is no change. Let me tell you the truth. The truth is, hii kitu inaitwa laana. Lazima ujue kazi yake, ndio ujue shetani yule ambaye unapambana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kazi moja, kazi maalumu ya laana, kazi moja ya laana. Laana inaweza kukuondoa katika nafasi yako. Mzee, laana inakuondoa katika nafasi yako, inakunyima haki zako za kimbingu. Na ninaona wengine walikuwa na kazi na wanazalisha mapato vizuri na wanalea familia zao vizuri na wanakaa na bibi zao vizuri, lakini imefika mahali laana ikamnyima hiyo nafasi. Sasa huyu mtu anahangaika na alikuwa na kazi nzuri, na laana itakunyima nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Laana itakunyima nafasi yako. Laana uko lazima uangalie vizuri. There is something I usually tell people. Study this, study the success code of your family. Walifanyaje? Babu anafanyaje? The other day nilifanya hesabu nikaona kwetu mahali babangu amezaliwa hakuna mtu ashainunua chuma, hata baiskeli hakuna. Where I have come from hakuna. Mimi nilitazama nikaona hakuna. Then I asked myself, at the age of 18 years, nataka kununua motorbike. Nitasurvive katika hayo mazingira kweli? And then I started kujiombea na kujitenganisha na madhabahu ya kutu. Then it reaches, majira ikafika na nikanunua chuma. Study the success code of your family. Kwa sababu usipitie mambo mazito na ukicheza watoto wako wanakuja kuyapitia. Abrahamu, kuna laana ilikuwa kwa nyumba ya Abrahamu, laana ya uongo. Anauliza huyu mtu wako, anasema hapana. Isaka the same, anauliza, anasema hapana. Huyo mwingine wa Isaka anadanganya. Kulikuwa na laana ya uzinzi katika jamii ya Daudi, ya kupenda wanawake ovyo. But I wish kuna kitu, hata kama Solomoni alikuwa mrefu namna gani, ni it is true, aliitisha mrefu, lakini huyu jamaa tukipatana leo, kuna swali naweza muuliza, mbona hukuona laana ya uzinzi katika familia yenu? Daudi ameoa, kila mtu anajua. Daudi alioa vile alioa, wanawake aliwapenda, Lakini ndani ya hii jamii na mwanzilishi wa haya mambo alikuwa ni Daudi. Solomoni amejaza wanawake kama mbuzi, na ni mrefu, ametisha urefu. Watoto hata kuna mtoto wa Daudi, I don't know that story, alitamani kulala na dada yake. Mtoto wa Daudi akatamani kulala na dada yake, na akashikwa na hasira sana kwa sababu alilala naye. Na hiyo ukoo wenda hivi ilikuwa ni kweli ukoo, na ni jamaa ametolewa ushuhuda na Mungu, lakini kulikuwa na laana fulani ambayo ilikuwa inafanya hiyo familia ihangaike kwa njia nyingine. Daudi was a man of God. And one time God testifies, anasema, "I've seen a man after my own heart." Lakini huyu mtu kuna laana inamsumbua. Solomoni hakujua, he did not study familia yao, hakuisoma vizuri, hata kama alikuwa na werevu. Ndio maana anasema nikipatana na yeye leo namuuliza swali moja. Mzee, wewe ulikuwa kwa hiyo jamii na ulikuwa na werevu mwingi sana, mbona hukujua kuna kitu inakula familia yenu? Familia ilipenda wanawake ikaenda mpaka huku chini. Na ndio maana Yesu, usifikiri Yesu ametoka kwa familia nzuri. Yesu katika mwili hajatoka kwa familia nzuri. Ndio maana Mungu akainua mmoja akuja akomboe familia ya Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu hajatoka pazuri katika mwili, hajatoka pazuri. Hiyo ndio familia ametoka. Na hakuoa na alifanya vizuri zaidi. Na alikomboa ulimwengu. That is the reason today God anauliza, natoa mtu wapi? Ni mtume kwa ajili. Familia yenu inaitwa aje? Kwenye kunaitwa aje? Familia ya Karoli. Kutatoka mtu wapi? Ni mtume kwa familia ya Karoli. Ni mkombozi. Aende akomboe hii jamii kutoka haya maroho yanasumbua hizi jamii, kwa sababu wengi wao wametolewa katika nafasi zao. Hebu imagine mtu analewa mpaka anajimaliza. Bro, unakaa miaka 5 bado hujapata kazi. Hiyo ni kawaida kweli? Is it true? Hiyo kitu ni ukweli? Na tumetuita. Na tunaona kuna baadhi ya Wakristo wengi tuko kanisani, ni kweli tunaabudu, ni kweli sadaka tunatoa, ni kweli malimbuko tunatoa, ni kweli tunalala kesha, lakini kuna sehemu bado haijaguswa. Unalala kanisani na mwingine analala club, akitoka hapa anaenda kazi, na wewe unalala kanisani, ukitoka hapo unaenda kuhangaika kutafuta kazi. Hiyo ni mzuri kweli? So ina maana kuna mahali maisha yetu haijaiva. Unawezekana kweli Mungu ndio amekuita ulete ukombozi katika familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Salimia namna hii. Salimia. Inawezekana kweli wewe ndio umeitwa ulete ukombozi. Wale watu walitolewa katika nafasi zao, uwarudishe katika nafasi zao. Yesu amekuja apigana na umaskini, ndio ili aturudishe katika nafasi yetu ya utajiri. Amekuja apambane na laana, ndio ili aturudishe katika nafasi yetu ya baraka. Amekuja apambane na dhambi ili aturudishe katika nafasi yetu ya mema. Kutenda mema sio kutenda dhambi. Kubarikiwa sio kulaaniwa. Umaskini sio tajiri. Ndio maana umeona katika kitabu ya Revelation anasema, mimi najua mnasema nyinyi ni maskini, Lakini kwa roho ya Kristo anajua sisi ni matajiri. Baadhi ya sisi kwa sababu ya kujaribu na kutojua kile kinachokutukura, tukajaribu tukalemewa, lakini tukajiita maskini. Ole wao, maskini wa Kristo. Na yeye Kristo anakuona tajiri. Laana inakuondoa katika nafasi yako, nafasi yako ya ndoa, nafasi yako ya huduma, nafasi yako ya kazi, na kunyang'anya. Siku nyingine hapa tuliangalia na nyinyi watu wakinyang'anya kazi hata pale kwa Biblia. Si ndio? Daudi anawatupia laana na anasema nafasi yao ichukuliwe na wengine. Psalm 109, Psalms 109. Tuliona na nyinyi anarusha laana na anasema nafasi yao ichukuliwe na wengine. Sikiza, na hata anasema mpaka mapato yao yatekwe nyara. Mami, Biblia inasema hautakula kwa uchungu na unatafuta. Baba, amka kila siku, enda kazi, rudi. Pasa, unaenda kazi unarudi, lakini unakula na uchungu au kuli na amani. Vitu kama hizi ndizo zilikasirisha mbingu na zikatuma Yesu Kristo hakuja atukomboe. Imagine mtu anaamka kila siku, eh? Unaenda kazi kila siku, you are struggling na unaenda kazi kila siku, lakini hata una kutumia hiyo pesa unaitumia na uchungu sana. Wana wangu nitawapa amani. Yesu, hata Mungu amejitolea, nitawapa chakula, mavazi nitawapa. Lakini bado tuko kanisani tunang'ang'ana, mami, tunang'ang'ana. Hata ile mavazi ya kupata twende kanisani hakuna. Na Yesu anasema nawapa. Ni nini hicho kinazuia tusipewe mavazi? Ni nini hicho kinazuia baraka ya Mungu tusipate mavazi ya Mungu? Anasema baraka zangu zitaleta utajiri. Baada ya sisi tushapata baraka, ndio maana unaona uimbaji, you are perfect. That is a blessing. Kuhubiri na uhubiri, I'm perfect. Not because of me. Si mimi, sina elimu ya kutoa mambo makuu ya mbingu, ila tu nakuwa connection na Mungu, natoa haya mambo. Ni nguvu ya mbingu inanisukuma nitoe mambo mazito. Kwa hiyo ina maana nimebarikiwa na mwinjilisti. Lakini kama baraka za Mungu ndizo zinaleta utajiri, basi wengine kama sisi kila saa tuko kanisani, tunamtumikia, tunamfanyia kazi, kwani hizi utajiri haufiki? Tujiulize tu, ni nini inatuzuia tusibarikiwe na Mungu? Wengine nafasi zao zilichukuliwa. Mami, ulitakiwa ukigrow uwe ambassador wa mahali fulani, lakini sasa mimi nauza mboga, nafasi ikachukuliwa, ukanyang'anywa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ikaenda, nilitakiwa niolewe, lakini bado sijaolewa. Nilitakiwa nisome, lakini bado sijasoma. Kuna watoto wanafadhiliwa mamilioni ya pesa wasome, lakini utapata kuna mtoto amekosa tu 10,000 amalizie masomo, lakini inasumbua, inasumbua. Na wengine wazazi wanafanya kazi, analipa 20,000, mama analipa 40, lakini hiyo pesa kuleta kwa meza, wafadhili wapeana pesa kwa ajili ya masomo yako haiwezekani. Ukienda kupata hizo pesa zinaingia mahali pengine. Nafasi ya pesa zako za kusoma zimenyakuliwa na magonjwa. Nini hiki kinazuia msiendelee? Laana, akazi, akazi. Watu wengine walianzisha biashara za kuuza mayai, bado yeye anauza, lakini yako imeisha.
Nini hiki kinanimalizia kazi yangu? Nini hiki? Wengine waliajiriwa na wao bado wako kazini, lakini yako ikaisha. Ni nini hiki kinamaliza, kinanyakua nafasi yangu? Na hii nafasi inanyakuliwa ni ile mbingu limerelease. Itumia service, mbingu ilitengeneza nafasi yako. Na katika nilikwambia before uzaliwe, kusudi lako lilizaliwa na mbingu likakupanga. Kwa hiyo hii nafasi inanyakuliwa na laana, unabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya pili, kazi maalum ya laana ya pili. Laana inaweza kukunyima uwezo wa kuzalisha. Laana inaweza kukunyima uwezo wa kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Laana inaweza kukunyima uwezo wa kuzalisha. Inakunyima uwezo wa kutengeneza maisha yako. Ila Mungu alikupa uwezo. Walionikubali niliwapa uwezo. Walionikubali niliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Strength, nguvu ya kusafisha, ya kutengeneza, ya kuunda maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuunda maisha yako. Sasa nikwambie, wokovu, hakuna zawadi kubwa duniani kama wokovu. Sijui kama umesikia. Hakuna zawadi kubwa na unafaa uringe nayo kama wokovu. Wokovu una uwezo wa kuvunja laana zote za ukoo. Umenisikia? Wokovu una uwezo wa kuvunja laana zote za ukoo. Ndio maana mimi najiringia wokovu. Gusa mwenzako muulize kama unaringa kama uko na wokovu. Mimi niko na wokovu, naringa kwa sababu niko na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhamana ya wokovu si kitu kidogo. Wokovu umefunika ulimwengu, ila tu watu wa ulimwengu wa maono. Kwa hivyo wokovu unakunyima uwezo wa kuzalisha. Hauwezi zalisha, hauwezi soma vizuri. Si wokovu. Laana inakunyima kabisa kuzalisha kitu kizuri. Hakuna, yani kwako hakuna kitu kizuri. Ili kunyima nafasi ya kuzalisha kazi hata hawezi fanya vizuri. Hata kwa masomo, mtoto amefika class 3 hawezi zalisha masomo mazuri kwako. Inakunyima. Bwana Yesu asifiwe. Inakunyima. Ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Laana inakunyima kufanikisha maisha yako. Yule anaandika, andike laana inakunyima kufanikisha maisha yako. Ni mpango wa Mungu tufanikishe maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inatunyima misaada. Bwana Yesu asifiwe. Ya Bwana. Maana shetani ameenda kwa Adamu na Eva, na akaenda akamdanganya Adamu na Eva, ndio Adamu asifanikishe mipango ile aliyokuwa nao na Mungu. Ile uwezo wa kufanikisha na kuendelea na kazi, laana inakunyima, inakunyima, inakubana. Kama ili Adamu na Eva wameenda Ile kitu walikuwa wanafanya, msaada walikuwa wanapata kwa Mungu ukakatika immediately. Wakiwa katika uwepo wa Mungu, unaona maisha yao. Hata kujificha walikuwa wanajificha, hakuwa wanajificha. But baada ya hiyo kitu kukatika, wanaanza kujing'ang'ania. Wanaanza kujing'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia mpango wa Mungu. Nifungulie Zaburi 1:3. Zaburi 1:3. Zaburi 1:3. Mpango wa Mungu ni mwanadamu afanikishe kila kitu katika maisha yako. Ina maana amekupa nguvu ya kufanikisha kazi zako, ya kufanikisha familia yako, ya kusukuma kazi yako iwe mzuri. Si ati ulemewe dada yangu, bana. Si ati ulemewe. Zaburi 1:3. Nisomee.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ehe. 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 Basi chochote unachokitenda lazima kifanikiwe. Mpango wa Mungu si laana ikubane, mzee, si laana ikubane, bali baraka za Mungu zifanikishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini hiki kinafanya tusifanikiwe? Kinatuzuia. Kama ni mpango wa Mungu tufanikishe kila kitu katika maisha yetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango wa Mungu ufanikishe. Kama ni biashara, mwalimu, kama ni biashara, kama ni walimu, unawiri kunawiri. Lakini iwapo utaona kuna kitu imekuzuia, jua kuna shida katika anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujue katika mbingu lako. Bwana Yesu asifiwe. Katika mbingu lako limechokorwa na fimbo ya shetani ambayo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Laana itakuweka katika uhitaji na umaskini wa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Laana itakuweka katika uhitaji na umaskini wa mara kwa mara. Kazi ya laana itakuweka katika uhitaji. Kila saa, kila saa unataka usaidiwe, unataka nini? Na umaskini mkubwa sana. Taabu mami, kung'ang'ana tu. Tangu uzaliwe, tangu uolewe, kung'ang'ana. Na umeolewa tu vizuri ukidhani utakuwa na msaidizi, kumbe kwa shida inaingia. Ndio mambo inaharibika kabisa. Hata kama wengine najua wanasema heri hata singezaa, singeolewa. That's what they say, mami. Kuna mtu leo anasema heri singeolewa, heri singezaa na huyu mzee. Yeye anafikiri mzee ndio shida. Wewe ulitarajia ukiolewa uwe na maisha mazuri, juu unapata msaidizi, si ndio? Yeah? Ukuwe kapesa yenye unafanya kwa mfuko yake ndio analipa school fees. Lakini shida, uhitaji na umaskini ambao kwa hiyo baba inasukuma mpaka unatoa ile uko nayo. Mpaka unatoka unalalamika, kwani mimi natoaka na unga kila saa. Si mzee. Hebu sikia. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema na upata favor. Favor kwa Kiswahili ni kibali mbele za macho ya Mungu. Imagine umepata kibali cha ndoa, na hiyo kibali ukisahau leo kinafeli. Hivyo tu mwanaume anaambiwa unapataye mke unapata kitu chema. Hivyo ndivyo mwanamke naye anaambiwa, wewe mwanamke upataye mume umepata kitu chema na utapata kibali mbele za Mungu. Haina utofauti, haina.
Kwa hivyo kama mwanamke atapata kibali mbele za Mungu, kama ni mwanaume atapata kibali, lakini nyinyi wawili, hebu hizi ni vibali mbili ziko kwa boma. I want you to show how curse inaweka katika dimension fulani ya uhitaji na umaskini. Uko na vibali mbili kwa nini? Na mimi saa hizi, unaelewa? Mzee yako sio? Wewe uko na kibali na yako na kibali. Mbona muhangaike? Bibi yangu ako na kibali, mimi niko na kibali. Mbona tuhangaike? Bwana Yesu asifiwe. Kama umeolewa nifanyie mkono namna hii. Hamsemi hiyo. Kama umeolewa nifanyie tu namna hii. Yes. Uko na kibali. Kwani uko na kibali? Na hata kama hujaolewa uko na kibali. Sio? Yes. Kwa Mungu hakuna hakuna cheka. If you bless you, amebariki kila mtu. Kwa hivyo laana itakuweka kwa hali fulani ya uhitaji, kuombaomba. Maisha ya kuombaomba, omba omba, lonely, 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 maskini kabisa. Itakuweka chini kabisa, ita dismantle everything good in you. Karibu. Ndio maana nilikuambia laana ni fimbo ya shetani ya ukaribu sana anayoitumia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, laana inasababisha kupanda na kushuka. Laana inasababisha kupanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Laana inasababisha kupanda na kushuka. Mzee, unaamka na spidi ya hali ya juu. Watoto wote in the process tu umebarikiwa. Watoto wote ukawapeleka boarding school, wote wote boarding school. Na umeanza nyumba vizuri, umeanza kazi yako vizuri, lakini baada ya muda mchache watoto wameanza kurudi shuleni, wanaanza kurudi nyumbani, unalemewa mpaka na kulipa school fees, kupanda na kushuka. Ulipanda vizuri, kanunua gari, lakini imefika mahali hiyo gari imeuza. Biashara, ulipata pesa nzuri, faida fulani, ulipata kazi, ukaweka kazi vizuri, ukaiweka na ikashika vizuri, lakini katika hapo kuendelea, kisanga ikatokea, ile kazi imeshuka, ile kazi imeanguka, ile kazi haileti faida katika kwako. Na ilianza tu vizuri. Mpaka wengine najua mnajiuliza, nilikosea wapi? Kuna mtu ulikosea. Ni nini hiki kiko katikati yetu kinatufanya maisha yetu ipande na ishuke? Unapanda, unashuka, nafika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako inarudi chini tena, biashara imeisha, na vile uling'ang'ania kuifungua, uliifungua vizuri, watu wakaona katika hiyo town kumeingia mtu tycoon, tycoon, lakini sasa tena tycoon ameenda. Tunaona tena duka imefungwa, tunaona tena watoto wameanza kutembea huko. Laana imekufanya upande na ushuke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna andiko, hebu nisomee. Unajua Mungu, mtazamo wa Mungu, Mungu anashughulikia kupanda juu, juu ndio anashughulikia. Mungu anakupandisha juu, akipanda juu. Hebu nisomee mzee, nisomee Torati, Kumbukumbu la Torati 28:13. Niliona hii andiko likanipa nguvu. Yes, 28:13. Niliona hii andiko ikanipa nguvu ya kwamba Mungu shughuli zake ni kushughulikia wewe upande juu kila mara, bali si kushuka.
Kumbukumbu la Torati 28:3.
13.
Bwana atakufanya kuwa kichwa
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia,
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu,
nawe utakuwa juu tu,
wala hu chini,
hautakuwa chini.
utakapoyasikiza maagizo ya Bwana.
Utakaposikiza maagizo hapa, nafika hapo tu, ni mpango wa Mungu uwe juu, usikuwe kichwa. Usifikiri mwanaume tu anakuwa kichwa kwa sababu ya familia. Hapana, hata kwa kazi uwe juu za zote, si kuwa chini. Huduma ambayo iko ndani yako ikuwe juu. Hata saa hizi tu alikuwa anatuilisha hapa mbele. Saa hizi James anahubiri, kesho msikie siku anahubiri, kesho msikie nakaa maisha kwa maklabu. Nilipandishwa juu na sasa nimeshuka. Hiyo ndio plan of God, kukaa juu za zote. Mungu anajitahidi sana maisha yako ikae juu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ikae juu, si chini. Niliona hiyo andiko ikanitia nguvu sana ya kwamba natakiwa nikae juu. Andika hiyo, natakiwa nikae juu, si chini. Hiyo tu jua leo, natakiwa ukae juu. Ukiona umeshuka, jua kuna shida. Kuna kipindi nimekuwa nikiwaambia kwamba niliangalia madhabahu ya kwetu na laana ambayo imeachiliwa pale ya kwamba huwezi nunua chuma. Nilianza kung'ang'ana ninunue motorbike na nikatafuta pesa ikafika 50,000, 80,000. Unajua nilinyang'anywa hiyo pesa. Kesho yake naenda kutafuta motorbike nikanyang'anywa. Mikora kwa simu. Mimi sikucomplain mikora. Nilicomplain ile laana imetolewa kwetu ya kwamba bado ndio inanizuia. Nimepanda. Kiukweli mnajua kutafuta 80,000 si mchezo. Lakini sasa sina, na naenda kesho kununua. Nilisikia mbaya. Nilisikia mbaya. But I knew there is a curse in our family. Kama najing'ang'ana niende ninunue motorbike, then I knew there is a curse. There is a certain curse ya progress, ya kumove on. Kama utaanza hatua na hiyo hatua inarudishwa nyuma, then it means kuna shida. In my family kuna watu wamesoma. I have my uncle ako na PhD. Aliipata wakati PhD zilikuwa zinaitwa PhD. Unakumbuka wakati PhD ilikuwa inaitwa PhD? Wacha sasa hizi unapata kama ni Nairobi yote kama mtu kamoja ndio kamepata. But that man ameitwa, amekuwa lecturer Nairobi University. Unfortunately kupewa mshahara kwanza, akakunywa na akarudi nyumbani. Sasa hizi ni mtu wa chini kuliko wewe. Hata nguo kujibaia pesa. A PhD material. What happened? Ulifanyika nini kazi ikaisha? What happened? Tunakwambia kuna vitu zinahitaji neema ya Mungu, lakini zinahitaji Roho wa Kristo atukomboe. Tusipojikomboa kama laana, tutazidi kubaki pale. Acha nikarakishe kidogo nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nimekwambia Yesu anashughulikia juu, sio chini. Bwana Yesu asifiwe. Laana itasababisha mkasa na uharibifu na mateso katika maisha yako. Mikasa, uharibifu, mateso.
Unateseka tu na mali umetafuta. Naharibikiwa, mambo yanaharibika kwangu na nafanya kazi. Natakiwa mshahara nikipata inisaidie. Mikasa inatokea. Ukipata pesa mkasa unatokea. Pesa kwa mateso, mahangaiko ya jamii. Nimekuambia mahali mbingu yako na nchi yako, mahali hanga, mahali maamuzi makuu yanatolewa, yanaamuliwa kuhusu maisha yako. Ukichafuka hawezi kuwa na amani. Ikifungwa, kwa sababu laana inakuja inafunga, inaweka mpaka. This, for example, I'm supposed, nafaa nikuwe napata msaada kutoka kwa pastor, lakini mtu mwingine akakuja akaniblock up, akaniharibia. Nitapata msaada na pastor ndio alikuwa mtegemezi wangu, nitahangaika. Tutakiwa tupokee msaada direct kutoka kwa Mungu, lakini laana zinatublock, zinaweza kublock kwa ukaidi wetu. Ndio maana Isaya 2 anasema nimelisha watu na wameniasi. Ukaidi wetu. Kuna mambo, kuna maamuzi tunafanya yanakuwa laana katika maisha yetu. Kuna maamuzi, kuna njia zingine tumechukua, kuna mkondo, kuna marafiki tunakaa na wao, kuna maeneo tulienda laana ikatupata. Kuna maana, kuna laana ya mahali tu imekaa. Hiyo nimekufundisha, hata nimekimbia sana. Kuna laana imekaa mahali, na ndio maana unashauriwa sana, ukihamia mahali takaza. Ulipewa uwezo wa kutakaza. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutakaza. Sio umehamia mahali unachinja kambuzi. Sikia wengine anasema lazima tuchinje kambuzi. Si lazima tuombe, sawa. Lazima tuchinje kambuzi, sawa. Si lazima tuombe, lazima tuchinje kambuzi. Ukihamia mahali, biashara yoyote unaweka, takasa. Ulipewa uwezo wa kutakasa. Damu ya Yesu inatakasa. Umepata kashopu, aina hata unataka kuweka biashara, takasa. Kuna laana tu ya mahali unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya mahali umeolewa, yule umejua kuvunja laana. Njia moja ya kuvunja laana ni kujua. Sasa leo umejua, utakuwa unajua chenye unaombea. Lazima ufanye maandalizi mema mazuri kwa ajili ya maisha yako na jamii yako. Hata kaguo ukinunua haka nilikapewa, lakini nilikatangaza. Na maana gani? Kanaweza kuja kamebeba laana fulani. Kuna laana ya mali, kuna laana nyingine ya vitu. Kuna watu tuna uzoefu wa kununua TV, tumepatana na TV, jamaa ameiba TV ya mtu. Kuna jamaa anaitwa Ekra, alichukua kitu akapeleka na Jericho, kikafanya Jericho yote isimame, na hicho kitu alichobeba huko wakati wa hukumu kikagonga mpaka watoto wake. Laana ya mali, yule atakayejenga Jericho na alaaniwe. Kwa hivyo yoyote atakayetokea Jericho na afike Jericho, ajenge Jericho, ajenge sinagogi Jericho, alaaniwe. Wewe umekuja Mwihoko umejenga, hujatakaza. Umekuja kukaa Mwihoko, na niliambiwa yule atakayekuja Mwihoko kukaa alaaniwe. Na wewe umejiingiza.
Kutakasa environment unakaa. Biblia inaniambia shughulikia maeneo unayokaa. Shughulikia maeneo unayokaa. Wewe ulienda kwa shule ambaye director alikula pesa ya mtu na akamfukuza, na huyu mtu machozi yake ikaachilia laana. Hapo ndipo umepeleka mtoto wako. Watakiwa ukikanyaga hiyo anga uanze kusema ribabosantarababosa, kama kuna laana iliachiliwa kwa watoto wangu, inaweza iliachiliwa katika hiyo eneo na inaweza kuingia kwa watoto wangu. Ribabosantarababosa, ivunjike, ivunjike. Huyo mtoto akiingia kwa hiyo shule, maisha yake itakuwa mazuri. Wengine tuliwapeleka tukitarajia matokeo mazuri, na wengine tuliwapeleka wakiwa wazuri, lakini zile results wanaleta zinaibisha. Kila hatua ya maisha yako lazima uitakaze. Hata nyumba mzee, hata kazi. Imagine unaenda kuajiriwa kazi, mtu alifutwa, nafasi unayochukua kuna mtu alilia, na wewe hiyo nafasi ndio umepewa. Alinyang'anywa asubuhi kazi, akanyang'anywa na wewe hiyo nafasi ndio unaitiwa. Alinyang'anywa watoto wake wanahangaika, akatoka pale na machozi. Hii kazi umeipata, watakiwa kuitakasa. Kuna laana, machozi ya mtu aliyekuwa ameshika hiyo position aliachilia, na wewe umekuja ukajifix. Kuna makosa uliitiwa, uliitiwa, si ndio? Niliitiwa pia, lakini kuna laana ya mali iliachiliwa kwa sababu ya maamuzi ya mkuu wa hiyo kampuni. Kwa hivyo kila kitu watakiwa itakaze, kisikuletee mikazo, uharibifu na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma mbili tu. Mungu anasema nini kuhusu laana? Number one, kwa sababu kuna venye Mungu anasema kuhusu laana. Number one, Mungu anasema, Mungu anataka uishi maisha yasiyo na laana. Number one, anataka uishi maisha yasiyo na laana. Wewe kama unaishi katika laana ya familia, ya ukoo, ya kabila, ujue ni uzembe wako. Ujue tu ni uzembe wako. Ujue ni nini? Ni uzembe wako. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ni uzembe wako. Torati, Kumbukumbu la Torati inaniambia kwamba baba, mwana hata ubeba uovu wa baba yake, na baba hata ubeba uovu wa mwana wake. Ingekuwa niko kotini, hii kifungu ingenisaidia ya kwamba sitabeba uovu wa baba yangu. Baba hatafanya mambo na wewe ukuje umbebee. Haiwezekani, haiwezekani. Ni mpango wa mbingu ukae na amani, ukae bila laana, maisha yako yakuwe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome Ufunuo 22:13. Ufunuo 22:13. Ni mpango wa Mungu ukae maisha yasiyo na laana. Ndio maana anamtuma Yesu awakomboe na laana zote za ulimwengu, awakomboe na dhambi za ulimwengu, awakomboe katika masaibu ya maskini. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Ufunuo 22:13. Mimi ni Alfa na Omega,
Yeye ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho,
Yeye ni mwanzo na mwisho,
wa kwanza na wa mwisho.
wa kwanza na wa mwisho. Yesu ndiye mwanzilishi wa maisha yako na ndiyo mwisho wa maisha yako.
Sio laana mwisho wa maisha yako. Hapana, laana haiwezi kuwa mwisho wa maisha yako. Yesu ndiyo mwanzilishi wa maisha yako na ndiyo mwisho wa maisha yako. Huwezi anza vizuri na umalizie vibaya ukiwa kwa yule anayesaidia, yule tunapokea msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu asaidie nafsi yako isijikute kwa laana hazina maana katika maisha yako. Ya mwisho, kila mtu asimame tumalizie. Ya mwisho, simame tumalizie kila mtu. Ya mwisho, simama tumalizie. Hii ni masomo mrefu sana, ni masomo mrefu sana kwa sababu bado hatujasoma aina za laana, nini maana ya laana, laana ya ukoo. Ina mambo mengi sana. Nitajinasua aje? Nitafanyaje nitoke katika hizi laana za ukoo? Nitafanyaje? Ni nini kitanisaidia kujiondoa pale? Hii maisha ya kukaukiwa ni masomo, na nikipata time nitakuwa nakuja, tunaendelea kuiendelea. Hii lazima iishe. Nilianzisha mahali pengine, lakini bado hapa nimeianzisha, lazima iishe, ndio kila mtu ajue ni nini anachoombea katika maisha yake. Nikimalizia ya mwisho inasema laana sio mwisho wa maisha yako. Laana sio mwisho wa maisha yako, sio sehemu ya maisha yako. Tumeona Yesu ndio mwisho na mwanzo wa maisha yako. Yesu ndio mwisho na mwanzo wa maisha yako. Kwa hivyo laana sio mwisho na mwanzo wa maisha yako, sio sehemu ya maisha yako. Wewe ukiona umekaa, kwa sababu katika haya mafundisho nitakuja kukuonyesha dalili za laana za ukoo. Utazionaje? Nitajua aje niko katika laana ya ukoo? Nitajua aje? Bwana Yesu asifiwe. Nitajua aje roho ya ukoo inaniandama? Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, I just want to pray. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kijana utupandishie biti na uweke biti ya maombi. Sawa? Pandisha tu keyboard, haina shida. I wonder. Pandisha tu kabisa. Nataka mmesikia neno la Bwana vile limesema. Kwa muda mdogo nimeongea mambo mengi na mazuri na ambayo yanaweza kuwa msaada kwa maisha yako. Wengine wetu tuna mahangaiko ambayo tunahangaika, tuna mateso ambayo hatuelewi yanatoka wapi, na pengine hawa mateso yanatokana na laana ya familia ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni tuingie kwa maombi, tuingie kwa maombi. Nataka ujitakaze, umwambie Mungu, umesema laana ya ukoo si sehemu ya maisha yangu. Laana ya ukoo isikuwe sehemu ya watoto wangu. Laana ya ukoo isikuwe sehemu ya kazi zangu. Laana ya ukoo isikuwe sehemu ya kila kitu chochote ninachofanya. Ina maana wengine wetu tunafungwa na laana ya ukoo na bado tuko katika ukoo. Nataka kila mtu ajiombee dakika moja, take 1 minute and then you pray for yourself. Jiombee wewe, ndio unajua kile kinachokukula. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu ya kwamba hiki ndicho kinachonikula, hiki ndicho kinakula maisha yangu, hiki ndicho kinakula watoto wangu, hiki ndicho kinakula kazi zangu. Mungu anaelewa yote. Zungumza, jiombee, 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 jiombee. Inua sauti yako, Inua sauti yako siku ya leo. Kuna watu watafunguliwa, kuna watu maisha yao watafunguliwa. Jiombee, usinyamaze. Watoto msinyamaze, mna kesho zinazokuja. Kila mtu ajiombee. Fungua kinywa chako, kila mtu fungua kinywa chako, kila mtu fungua kinywa chako, kila mtu fungua. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, hiki ndicho kinakula kwangu. You are working, but still you are struggling. Unafanya kazi lakini bado unang'ang'ana. Miaka 3 imeisha, bado hujapata kazi. Ni nini hiki kinakula maisha yangu? Ni nini hiki kinakula maisha yangu? Ulitakiwa kuolewa, lakini miaka imefika mahali imefika, bado hujaolewa, bado hakuna dalili. Mungu anasema laana sio sehemu ya maisha yako, laana sio sehemu ya maisha yako, laana sio sehemu ya anga yetu. Mbingu zimefungwa na ndipo tunatakiwa tupokee misaada katika mbingu zetu, lakini wengine wao milango zimefungwa na laana. Ni wewe ujiombee, Mungu akufungulishe haya malango ambayo laana imefunga. Jiombee, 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 zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, abadilishe hali ya maisha yako. Umekuwa maisha ambayo umekuwa ukikaa, wakati ni huu wa wewe kubadilishiwa maisha. Sikiza hii nikimaliza. I want to finish. I want to finish. I want to finish. Nataka kumaliza. Na nikimaliza, na Mungu aliyenidanganya, si tabia yangu kuombea watu ovyo ovyo. Si tabia yangu. Mungu anasema kuna mmoja hapa, kuna mmoja wetu anasema, Pastor, mimi nahangaika na niko kazini. Mimi nahangaika na niko kazini. Kuna kitu haiendi vizuri kwangu. Kuna mtu hapo hapa anasema mimi nahangaika na maisha yangu si mazuri, na kuna kitu haiendi vizuri, na kwake kuna vita. Si tabia yangu kuombea watu. Hii nafasi ni yako. Si tabia yangu kuombea watu. Anasema kwake kuna vita. Anasema hata watoto wake hawasikizani. Lakini Mungu anasema ana uwezo wa kubadilisha maisha yake. Usione haya. Tukitoka hapa, kama ni wewe, nitafute, tutaongea, tutasaidiana na wewe. I want to pray. Hallelujah. Thank you, Lord. Kila mtu aelekeze mkono kwa hawa. Elekeza tu mkono kwa hawa. Mimi sina tabia ya kuombea watu. Lakini God has talked to me. Akaniambia kuna watu kwao kuna shida. And I will just pray a simple prayer.
That God will transform your life and the life of your family. Anaona zile vita ziko pale. Anasema hata watoto inafika mahali ya kusikizana. Hiyo itaisha leo. Laana iliyoachiliwa kwa sababu ya kuwafanya you give up. Hamta surrender. Hamtalemewa. Father, I thank you because of, kwa sababu ya dada yangu. Umeyaona yale yako ndani yake na amejitokeza. Amejitokeza kwa sababu anataka msaada kutoka kwako. Amejitokeza kwa sababu anaamini ya kwamba una uwezo wa kumsaidia, una uwezo wa kuanza tena, una uwezo wa kufanya maisha yake yawe mapya. Unaelewa kila kona ya familia yake na ya kazi yake, kila kitu anachokipata Bwana anaelewa. Mimi namwombea Bwana, namuunganisha na wewe, na kuunganisha na mbingu. Msaada wako kutoka leo utatoka mbinguni, kazi zako zinawiri, chochote unachokishika kinawiri. Mabadiliko katika ndoa yake, mabadiliko katika kazi yake, mabadiliko katika mazingira anayokaa, mabadiliko, mabadiliko, baraka. Mungu unasema haukuungana na Yabesi, bali ulibadilisha laana kuwa baraka. Laana yoyote ya kiukoo, ya kabila, ya nchi yetu ya Kenya, nimemtenganisha naye. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Be free, be free. Pokea muujiza wako, pokea msaada wako, pokea maisha mazuri, pokea mema, pokea makuu, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea baraka, pokea baraka. Mungu abadilishe maisha yako na anga yako, na yoyote amechokora anga yako, Mungu amharibu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mungu akusaidie. Machozi ambayo amemwaga kwa muda mrefu, majira ambayo amepitia, maisha magumu, wakati mwingine roho yake inakosa kuelewa ni nini inafanyika katika maisha yake. Wakati mwingine anahisi kugive up, wakati mwingine anaishi kwenda, wakati mwingine anaona niache. Bwana, naomba umlipe, umlipe Bwana, umulipe Bwana, umuinue Bwana, umuinue Bwana. Ninajua ya kwamba anga yake imechafuka, lakini una uwezo wa kuitengeneza Bwana. Una uwezo wa kubadilisha laana na kuwa baraka. Ka yoyote chochote kiliwekwa katika maisha yake na kikawa laana, Bwana, tunaibadilisha katika jina la Yesu kiwe baraka kuanzia leo. We declare blessing in his life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We declare blessings in the mighty name of Jesus. Miracles. Miracles. Kuna mambo mengi yake yako pending. Anaanzisha inaanguka. Juzi alianzisha ikaanguka.
Kuanzia leo Yesu uwe kichwa, uwe mwanzo wa maisha yake na mwisho wa maisha yake. Badilisha anga, ile system aliweka ndani, Mungu mweke kwa system ya mbingu, aanze kunawiri, aanze kupokea baraka katika maisha yake. Chochote kilichochukuliwa kwa maisha yake tunakiregesha katika jina la Yesu. Chochote shetani ameiba, chochote ibilisi ameiba, tunakiregesha katika jina la Yesu Kristo. Shamba zimenyauka, tunarudisha mvua. Kazi imekauka, tunairegesha. Wewe Mungu ndio unatengeneza uchumi wake, tengeneza hali ya uchumi wake. Unaelewa mfuko yake, pesa zake zisiingie kwa mfuko ambao umepasuka, ziingie kwa mfuko ambao ni mzuri. Haone faida katika maisha yake, haone faida katika maisha yake. Ninaona katika msingi wa maisha yake huko chini kukua kuzuri. Bwana teremka, tengeneza, tengeneza, tengeneza Bwana, tengeneza. Naona signal kwa msingi wa maisha yake, tengeneza Bwana. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Kidogo. Unajua mimi nimezoea nikimaliza napeanga mama. Nina hiyo uzoefu kwa sababu ya kutii mafuta. Sasa nipe mama akupee, malizie.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia mchungaji makofi. Si tumeambiwa asubuhi twende tufanye vile tumeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutende kulingana na neno. Ukienda utaangalia maisha yako ni nini imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio